Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa na salimu katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi cha kujifunza neno la Mungu, nakaribisha tena kupata ufahamu wa neno la Mungu. Amen. Kabla hatujaendelea mbele na neno ambalo nimekuandalia leo, tuombe Mungu ili atufunulie kile ambacho tunachokwenda kukifundisha au kukisoma. Bwana Yesu, ninakuomba unifunulie siri ambazo zimefichika katika kitabu hiki ulizowaficha watu wengi. E Mungu, ninaomba unifunulie. Amen. Itakuwa ya baraka zaidi tukienda katika sasa kujifunza somo letu. Amen. Sasa tunaenda kusoma andiko hili. Andiko hili linasema ni Wakorinto wa kwanza mstari wake wa pili, no, Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake wa 7 unasema hivi, ngoja tusome, nisikilize kwa makini. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima ya Mungu iliyofichwa ambayo Mungu aliichagua tangu milele kwa utukufu wetu. Umeelewa hii? Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake wa 7. Acha nirudie ili tuweze kuelewa vizuri. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliichagua tangu milele kwa utukufu wetu. Mpenzi wa Mungu, hii ina maana gani? Hii inatufundisha kwamba Mtume Paulo anaeleza kwamba hekima ya Mungu si ya kawaida wala ya kibinadamu. Ni hekima iliyofichwa, ni siri ambayo watu wa dunia hawawezi kuielewa kwa akili zao tu. Amen. Mungu alikuwa tayari amepanga tangu zamani kabla ya huu ulimwengu kwa ajili ya utukufu wa kwa wao wanaoamini. Huu ni ujumbe. Huu ni ujumbe. Hii inatueleza Hii hekima inamuhusu sana Yesu Kristo. Wokovu kupita yeye. Watu wengi wa dunia hawataitambua, lakini kwa wale wanaoisoma au wanaofunuliwa siri hii kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Sijui mnanipata hapo. Amen. Na Roho Mtakatifu. Hii ni kwa maisha yako. Mungu ana mambo mazuri anayekuandalia hata kama uyaoni sasa. Ili kuelewa hekima ya Mungu unahitaji kumtegemea Mungu na Roho wake, si kiakili tu. Kuna siri za Mungu ambazo zitafunuliwa kwa wale wanaomfuata kwa moyo. Amen. Sasa tutende tukaangalie, tuendelee Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake wa 8 mpaka wa 10, nayo tusome ili tuone anatuambiaje, ile kufunuliwa kwake. Tumsome huyu Roho Mtakatifu, huyu Roho wa Bwana. Amen. Tunaendelea. Unaeleza zaidi jinsi Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake wa 8 mpaka wa 10. Unaeleza zaidi jinsi ya Roho Mtakatifu anavyofunuliwa au anavyofunua siri zetu, anavyofunua hizo siri za katika kitabu kitakatifu. Tusome. Amen. Hekima hiyo hawakuijua wakuu wa dunia hii, maana kama wangeijua wasingemsulubu Bwana wa utukufu. Tukienda mstari wake wa 9 unasema, lakini kama alivyoandika mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala kuyaingia moyoni mwa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wapendao. Tukimalizia ule mstari wake wa 10. Lakini Mungu ametufunulia siri kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafundisho ya Mungu. Amen. Maana yake kwa ufupi, tukiangalia ule mstari wake wa 8, viongozi wa dunia hawakutambua hekima ya Mungu, ndio maana walimtesa na kumsulubisha Yesu Kristo bila kujua alikuwa Bwana wa utukufu. Amen. Mstari wa 9 tukiuchambua ni Mungu ana mambo makubwa sana aliyotuandalia wanaompenda. Mambo hayo hayaonekani kwa macho, hayasikiki kwa masikio, hayajawahi kuwazia akilini mwa mwanadamu. Amen. Tunarudia mstari wa 9 unasema Mungu ana mambo makubwa sana aliyotuandalia wanaompenda. Mambo hayo ni haya: hayaonekani kwa macho, hayasikiliziki kwa masikio, hayajawahi kuwaza akilini mwa mwanadamu. Amen. Tukienda pale mstari wa 10, nao unasema hivi: siri hizi hazijulikani kwa akili za kawaida, bali zinafunuliwa na Roho Mtakatifu. Amen. Roho wa Mungu anajua kila kitu, hata yale yaliyojificha ndani ya Mungu. Amen. Dunia haiwezi kuelewa mpango wa Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu ana baraka na utukufu mkubwa uliotayarishwa kwa wanaompenda. Ufunuo wa kweli kutoka kwa Mungu, si kwa akili pekee. Amen. Niseme tu kwa ujumbe huu mfupi, basi Mungu akatubariki. Amen. Na kwaherini.